Kwa kuwa eneo la Kurasini, kata ya Kurasini ndani ya jimbo la Temeke ni eneo la uwekezaji, je, serikali mna mpango gani wa kujenga zile barabara za ndani ambazo kontena nyingi zinapita kwa kiwango cha zege? Swali langu la pili, je, mko tayari kutengeneza barabara inayoitwa Kilima cha Nyani ndani ya kata ya Vituka katika jimbo la Temeke?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Mara kadhaa amekuwa akifanya ufuatiliaji wa karibu sana kuhusiana na masuala ya miundombinu ya barabara katika jimbo lake, na mimi na yeye tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu. Kwa hiyo naomba niendelee kumhakikishia kwamba katika eneo hili la Kurasini ambayo ni eneo la uwekezaji, serikali inaweka kipaumbele kikubwa sana na tayari ujenzi wa barabara hizi kwa kiwango cha zege upo kwenye mipango, na kwa sababu kuna fedha nyingi ambazo tayari zimepatikana kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika mkoa wa Dar es Salaam ikiwemo katika jimbo lako, nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, tumeanza na maeneo mengine, lakini tutakuja kufika katika barabara hizi kwa umuhimu wake kutokana na msingi mzima wa kuwa eneo la uwekezaji. Lakini kuhusiana na barabara hii ya Kilima cha Nyani, nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hii ipo kwenye mpango na itajengwa.
Nimewaona Mheshimiwa Dr. Pallangyo utafuatiwa na Mheshimiwa Chaurembo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa hii nafasi. Serikali haioni kwamba ni wakati mwafaka sasa wa kuendelea na zoezi hilo la kujenga kwa zege barabara zote ambazo zinapanda milimani kule Meru, ikianza na eneo la Ulong'a kata ya Nkondrua, eneo la Sela kata ya Sela Singisi, Sura kata ya Poli na Songoro kata ya Songoro? Asante Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge. Hakika tumekuwa mimi na yeye tukizungumza mara kwa mara kuhusiana na ujenzi na uendelezaji wa miundombinu ya barabara katika jimbo lake, na kuhusiana na barabara hizi za milimani ambazo kwa kweli amekuwa akizizungumzia mara nyingi sana hapa bungeni. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tayari tumeshaanza. Hii ni hatua ya kwanza, na kila mwaka tutakuwa tunatenga fedha kuhakikisha kwamba tunaendelea kuziboresha barabara hizi ili ziwe katika hadhi ya zege ambayo ina uimara zaidi na inastahimili mazingira ya milimani.
Mheshimiwa Chaurembo.
Ni lini serikali itajenga kwa kiwango cha zege barabara ya Tinyango kuunganisha na Machimbo katika kata ya Chamazi?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ya uwakilishi anayofanya na ya kuwasemea wananchi wake na hasa kwenye masuala ya miundombinu ya barabara. Na naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kuhusiana na barabara hii anayotaka ijengwe kwa kiwango cha Tinyange kwa zege, barabara hii ipo kwenye mipango na kila mwaka fedha zinatengwa kwa ajili ya kuendeleza barabara zetu hizi za wilaya. Nikuhakikishie kwa kadri fedha zitakapokuwa zinapatikana, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba inafikia barabara zote ikiwemo barabara hii uliyoitaja ya eneo la Tinyange. Kwa hiyo tutalifikia Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Flatei.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Serikali ina mpango gani kujenga barabara ya Maretadu Dongobesh mpaka Haydom kwa kiwango cha zege, kwa sababu barabara hili imekuwa inachakaa kila mwaka na haipitiki? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi ya uwakilishi nzuri anayoifanya, na kuhusiana na swala lake la barabara zake kuweza kujengwa kwa kiwango cha zege, hatua ya kwanza itakuwa ni kufanya usanifu na kubaini ni kiwango gani cha bajeti kinahitajika kwa ajili ya kuziendeleza barabara hizi, na baada ya hatua hizo kukamilika, hatua zinazofuata zitachukuliwa ili mwisho wa siku fedha ziweze kupatikana na kuhakikisha kwamba barabara zinaweza kuboreshwa.